Bismillah rahman rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'du. Maashara at-tullab at-talibat, tukiendelea na darsa ya al-lugha al-arabiyya katika marhala yake ya pili, stage au level ya pili, somo la pili la at-ta'bir. Tunaendelea kukamilisha kitabu at-ta'biru bi lughati al-Quran lilkibari wasibyan. Leo biidhnillah tabaraka wa taala itakuwa ndio darsa ya kumalizia somo la tisa, kumalizia katika level hii ya pili ya course hii biidhnillah tabaraka wa taala. Bismillah rahman rahim. Ad-darsu al-ashir. Ad-darsu al-ashir, hili ni somo la 10. Qissatu al-Islam thalatha. Qissatu al-Islam, kisa cha Uislamu, ikiwa hii ni part ya tatu. Tumetangulia kusoma part ya kwanza na ya pili na hii ni ya tatu. Yote ni story inayofululiza na kuendelea. Nasoma hii passage ili kujaribu kutendea kazi yale masomo yaliyotangulia, yote tuliyotangulia kuyasoma. Insha Allah mtaona hapa tutasoma mambo karibu yote tuliyotanguliza tutayapata, sawa ni katika somo la al-qiraa wal-kitaba au katika somo la at-ta'bir hususan, kama taban kusoma kwa harakat na mambo kadhaa ambayo kwamba utayapata katika somo la al-qiraa wal-kitaba. Vile vile katika somo la at-ta'bir utapata kutakuwa na asmaul ishara tuliotangulia kusoma, viashirio, al-asmaul mawsula tuliotangulia kusoma, adh-dhamair tulitangulia kusoma na mengineyo. Tayib, kuwa mpelelezaji na mwangalifu tunaposoma passage hii. Naam, na pia kutilia maanani maana hii passage. Khalaqa Allahu nabiyahu Isa alayhi salam min ummin duna ab dalalatan linnasi ala kamali qudratihi subhanahu, حيث خلق أباهم آدم دون ذكر ولا أنثى، وخلق أمهم حواء من ذكر بلا أنثى، وخلق سائر البشر سوى عيسى من ذكر وأنثى، ولم يبق إلا أن يخلق بشرا من أنثى بلا ذكر، فخلق عيسى عليه السلام كذلك. ودعا عيسى إلى الإسلام، فأمر بعبادة الله وحده ونهى عن الشرك. ولما أرادوا أن يقتلوه رفعه الله إليه وشبه لهم واحدا منهم فقتلوه. ولما عبد العرب الأصنام التي صوروها على صورة الصالحين، ولما عبد العرب الأصنام التي صوروها على صورة الصالحين، وزعموا أن ذلك يقربهم إلى الله، وتركوا ملة إبراهيم عليه السلام، أرسل الله إليهم وإلى الناس عامة محمدا صلى الله عليه وسلم ليخرج الناس من ظلمات الشرك إلى نور التوحيد. فدعا إلى ذلك 23 عاما حتى انتشر التوحيد وانطمست معالم الشرك، ودخل الناس في دين الله أفواجا. ثم قبض الله نبيه وجعل في الأمة علماء يقومون بعمل الأنبياء يدعون إلى الحق ويردون الباطل ليدوم التوحيد في الأرض إلى قيام الساعة. Nimeisoma mara ya kwanza kwa Kiarabu peke yake. Sasa tunarejelea kuisoma tena passage hii na kufasiri maana yake.
Khalaqa Allahu nabiyahu Isa alayhi salam min ummin duna abin. Allah amemuumba nabii wake Isa anayemuita wa Kristo Jesus, alimuumba kutokamana na mama bila ya baba. Kwa lengo gani? Dalalatan linnasi ala kamali qudratihi subhanahu, ili kuwajulisha watu na kuwafahamisha watu upeo wa uwezo wake aliyetakasika. Kwa hivyo Isa ni kiumbe ameumbwa kama vile viumbe wengine wameumbwa, na ameumbwa kwa sampuli fulani, kwa aina ya kivyake. Nayo ni gani? Ameumbwa kutokamana na mama bila ya baba, yani kazaliwa na mama bila ya baba. Bila shaka ni jambo la maajabu, lakini lengo la Allah kufanya hivyo ni nini? Ili kuwatambulisha watu kudra yake, uwezo wake na nguvu zake. Vipi? Anasema haithu khalaqa abahum adama duna dhakarin wala untha. Allah amemuumba baba wa watu kutokamana, yani bila ya kutokamana na baba wala mama, kamuumba bila baba wala mama. Hiyo ni aina ya kwanza ya uumbaji wake, kaumba watu au kaumba mtu bila ya baba wala mama. Wa khalaqa ummahum Hawa min dhakarin bila untha, kisha kamuumba mama wa watu, mama ya binadamu wote ambaye kwamba ni Hawa, akamuumba kutokamana na mume bila ya mke, yani kutokamana na baba bila ya mama, au kutokamana na mume bila ya mke. Taib, kutokamana na mume yani mwanamume bila ya mke. Taib, hiyo ni aina ya pili ya uumbaji wake Allah tabaraka wa taala. Wa khalaqa sa'ira albashari siwa Isa min dhakarin wa untha, na watu waliosalia wengine wote kando na Isa, taib, wameumbwa kutokamana na mume na mke. Kwa hivyo hizo ni aina tatu. Kaumba mtu kutokamana bila ya kutokamana na mume wala mke, kamuumba mtu kutokamana na mume bila ya mke, na wengine kaumba kutokamana na mume na mke. Imebakia aina moja ya nne peke yake. Taib, ndio anasema falam yabqa walam yabqa illa an yakhluqa basharan min untha bila dhakar, wala haikusalia isipokuwa hali moja, nayo ni gani? Aumbe mtu kutokamana na mke bila ya mume. Taib, fakhalaqa Isa alayhi salamu kadhalik, akamuumba Isa salamu zimshukie kwa sampuli hiyo. Taib, kwa hivyo Allah kuthibitisha uwezo wake ameumba binadamu katika aina za uumbaji zinazoweza kukadirika zote. Manake makadirio yanaweza kukadirika katika uumbaji tukizingatia mume na mke ni manne. Apatikane kiumbe aliyotokamana na mume na mke, nao ni watu wengine waliobakia kawaida, au kiumbe bila atokamane, yani aumbwe bila kutokamana na mume wala mke, naye ni baba yetu Adam. Alafu hali mbili zilizobakia ni kiumbe aumbwe kutokamana na mume peke yake bila mke, naye ni mama yetu Hawa, katoka kwenye mbavu ya Adam, kaumbwa kutoka kwenye mbavu ya Adam. Na hali ya nne ni aumbwe kiumbe kutokamana na mke bila ya mume, naye ni Nabii Isa alayhi salam. Kwa hivyo ukamilifu wa uwezo wake Allah ameumba viumbe katika makadirio yote manne ili kuwathibitishia binadamu uwezo wake na nguvu zake za kipekee ambao kwamba hakuna mwingine anayemiliki uwezo kama ule, kuthibitisha kuwa yeye peke yake ndio mweza na anayestahili kuabudiwa. Hilo ndilo lengo la kumuumba Isa kwa sampuli hiyo na hizo aina tatu zilizosalia nyingine za uumbaji. Wala kuumbwa Isa alayhi salam, ambao wanamuita wa Kristo Jesus, kutokamana na mke bila ya mume si jambo la au si dalili ya kuonesha kuwa Isa astahiki kuabudiwa au ni sehemu katika Mungu. Na lau ingelikuwa ni hivyo, basi Adam angelikuwa na haki zaidi kuchukuliwa hivyo, kwa sababu ikiwa ni muujiza kuumbwa mtu bila ya mke, bila kutokamana na mume na kutokana na mwanamke peke yake, bila shaka maajabu zaidi ni kuumbwa awe hata tokamana na mume wala mke.
Na yule aliyeumbwa kutokamana na mume peke yake bila mke ambaye ni Hawa, hakuna tofauti na yeye alivyoumbwa Isa. Kwa hivyo yote haya si hoja za kuonesha kuwa hawa wanastahili kuabudiwa wala wana sehemu katika uungu, lakini yote ni kuonesha uwezo wa aliyeumba ambaye ni Allah tabaraka wa taala, na kuwa uwezo wake hauna mipaka, ana uwezo wa kufanya lolote chochote anachokitaka. Taib, Isa alayhi salam alipoumbwa, alipokuja duniani pia hakulingania wala hakuita watu isipokuwa kwenye ulinganizi ule ule waliolingania manabii waliomtangulia. Wanasema hapa wadaa Isa ila alislam, alikuja akalingania watu katika Uislamu, yani wajisalimishe kiukamilifu kwa aliyewaumba na wamwabudu yeye peke yake, wajisalimishe wao kiukamilifu kwake na wasalimishe matendo yao yote na ibada zao zote kwake na utiifu wao wote kwake peke yake. Faamara biibadati llahi wahdah, Isa alayhi salam akaamrisha kuabudiwa Allah peke yake, wanaha ani shirki, na akakataza kutokana na ushirikina. Walamma aradu an yaktuluhu, na wale ile kaumu aliyotumilizwa kuilingania walipotaka kumuua, rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah alimnyanyua kwake mbinguni, hawakumpata. Washabbaha lahum wahidan minhum faqataluhu, na akawafananishia mmoja wao akawa akamfananisha na Isa, wakadhania ndiyo Isa. Taib, wakamuua huyo wakidhani amemuua Isa. Kwa hivyo kiuhakika hawajamuua Isa alayhi salam. Lidhalika kwenye Qur'an Allah tabaraka wa taala anasema wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, hawajamuua wala hawajamsulubu lakini walifananishiwa. Naam. Taib, baada kutoka yani Uislamu kufikia kwenye kisa cha Isa, tumeona katika pasi zilizotangulia kutoka Adam kuumbwa na manabii wote kuwalingania kwenye Uislamu wa hakadha. Tumefikia kuangalia Musa alivyolingania kwenye Uislamu na kisa chake kiufupi. Tumepitia katika kisa cha Isa kiufupi. Sasa nabii wa mwisho baada ya Isa aliyekuja ni nabii wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndo anakamilisha kisa cha Uislamu. Anasema walama abada al-arabu al-asnama, Waarabu walipoanza kuabudu masanamu wakasahau mila ile ya Uislamu ya tauhid iliyoachwa pale Maka na Nabii Ibrahim. Taib, wakaanza kuabudu masanamu. Sasa sheitani akawaghilibu na akawahadaa, wakaingia kuabudu masanamu. Allati sawaruha ala surati salihin, masanamu ambayo kwamba hawakuwa wakiabudu kwa kuwa ni mawe wanayasujudia, hapana, waliyachonga katika picha za watu wema, waliyatengeneza mawe yale yakawa yana sura na picha za watu wema. Wazamu anna dhalika yuqarribuhum ila Allah, na wakadai kuwa kupeleka ibada kwa masanamu au picha zile za watu wema ziliomo ndani ya masanamu au katika wale masanamu, kuwa hilo linawakurubisha wao kwa Allah, kwa sababu zile ni picha za watu wema na wale watawaombea na wawakurubishe kwa Allah. Wakadai hayo, shetani akawahadana hilo. Wataraku millata Ibrahim alayhi salam, wakaacha na wakasahau mila ya Ibrahim alayhi salam, ambapo kwamba ni mila ya kumtakasia Allah ibada na kuepuka ushirikina. Arsala Allahu, walipofikia kufanya hivyo, arsala Allahu ilayhim wa ila nnasi ammatan Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Allah aliwatumilizia wao na watu kiujumla, aliwatumilizia huyu nabii wa mwisho mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sala na salamu zimshukie. Liyukhrija an-nasa min dhulumati shirki ila nuri at-tauhid, ili apate kuwatoa watu kutoka kwenye giza la ushirikina au magiza ya ushirikina na awafikishe katika nuru ya tauhidi. Na hapo utaona giza limeletwa kwa wingi, dhulumat ni wingi, magiza, lakini ilipokuja kwenye nuru imetajwa kwa umoja, nuru tauhid moja kwa sababu njia za upotevu ni nyingi, lakini njia ya kuokoka ni moja peke yake, nao ni njia ya tauhid ya kumtakasia Allah ibada na kuepuka ushirikina. Naam. Asema fadaa ila dhalika 23 ama, akalingania jambo hilo na akaita watu kwenye kumtakasia Allah ibada zao zote, na akawalingania watu wawache ushirikina kwa miaka 23. Hatta intashara tauhid, Mpaka tauhid ikaenea na swala zima la kumtakasia Allah peke yake ibada zote likaenea. Wantamasat maalimu shirk, na alama na mipaka ya ushirikina ikafutika. Wadakhala nnasu fi dini llahi afwaja, watu wakaanza kuingia katika dini ya Allah kwa makundi makundi kwa makundi. Kufikia hapo, thumma qabada Allahu nabiyah, Allah akamkabidhi na akamfisha nabii wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tayib, baada ya kuondoka hali ya Uislamu ilibakiaje? Asema wajaala fil ummati ulamaan, Allah akajalia katika umma hunu wa mwisho kuwe kutakuwa na ulama, wanazuoni, yaqumuna biamali al-anbiya, watakaosimama kutekeleza kazi ile ya manabii, kuita watu katika tauhid na kuwakanusha na kuwakataza na shirki. Hakuna zama zitakuja isipokuwa kutakuwa na watu watakaosimama kutekeleza kazi hii. Yad'una ila alhaq, wanakuwa wanalingania katika haki ambayo ni tauhid, ni kutakasiwa Allah ibada. Wa yarudduna albatil, na wanaipinga na kuirudisha batil ambayo kwamba ni shirk. Liyaduma at-tauhid, ili tauhid idumu, afwan, liyaduma at-tauhid fi al-ard, ili tauhid idumu katika ardhi, ila qiyami saa, hadi qiyama kisimame. Naam, na hapa tumefikia mwisho wa kisa cha Uislamu. Tumeona kisa cha Uislamu kilianza na kuumbwa Adam na kimemalizikia na kusimama qiyama na kumalizika kwa ulimwengu. Huu ndio Uislamu katika maisha yote, katika zama zozote, wakati wowote, dini ya haki ni Uislamu, na ndiyo ambao kwamba wamelingania manabii wote waliotangulia na ndiyo dini ya pekee itakayomfikisha mtu katika bandari ya salama na kufika kuingia nyumba ya salama, na ndio dini ya pekee itakayompatia utulivu hapa ulimwenguni kabla ya kumpatia utulivu wa kesho akhira. Naam. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yuhyiyana muslimin wa an yumitana muslimin wa an yalhaqana bi du'at al-islam min al-anbiya'i wa an yulhiqana bi du'at al-islam min al-anbiya'i was-salihin fi jannati an-na'im. Tuombe Allah tabaraka wa taala atuhuishe tukiwa ni Waislamu na atufishe tukiwa ni Waislamu na atukutanishe na wale walinganizi wa Uislamu waliotangulia miongoni mwa manabii na waja wema katika pepo zake za starehe. Innahu waliyu dhalika alqadiru alayh. Naam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, hapa kuna tadribat nazo ni kama kawaida, tutaisoma hii darsa tujisajili vizuri kama tulivyotangulia tukifanya, na tutaiandika tena upya, tupige picha tutume. Naam. Kwa hivyo tamma ad-darsu al-ashir bi'auni llahi wa lahu alhamdu wal minna. Hapa darsa ya 10 imetimia na ndio darsa ya mwisho kwa usaidizi wa Allah, na yeye ndio mwenye sifa njema na anastahiki himdi zote na ndiye aliyetuneemesha na yote haya. Naam. Nasisitiza tena kama nilivyosisitiza katika darsa ya mwisho ya somo la al-qiraa wal-kitaba kwenye level hii, level 2. Hapa nasisitiza tena darsa hizi za level hii zifanyiwe revision sana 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 kabla kuingia katika mtihani, kwa sababu hii level ndio level ambayo kwamba ni booster kubwa yako wewe na ni muhimu zaidi kuliko hata itakayokuja. Taib, kwa hivyo watu wafanye revision sana kabla kuingia kwenye ikhtibar. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu baada ya kufanya mtihani kurudi tena katika hizi durusi inaweza kuwa ngumu. Baada ya hapo unaweza kosa time. Sasa hiyo unatarajia tu utaweza kuzirejelea, lakini unaweza kosa. Na lengo si kuvuka mtihani na kufaulu mtihani, lakini lengo ni kufaidika na haya masomo na athari yake idumu. Kwa hivyo tukithirisha kufanya revision kabla kuingia katika mtihani, na tuwe wamakinifu sana na wenye kupeleleza sana wakati tunasoma masomo haya. Allah atunufaishe sote na atujalie ni katika watu wema na tupatie mashukio mema kesho yaumul qiyama. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.